Yaani leo mimi nakupa mfano, ukitaka kumjua nani mtu nani sio mtu, ongea ongea naye tu, tia tia naye story. Hata wazee wa zamani, mimi nakumbuka babu yangu Mzee Omar Kawambwa, siku moja alikuja nyumbani pale kwenye mwaka 79 au 78, Mungu amrahamu mzee yule. Kufika akauliza, Walidi yuko wapi? Hakuingia hata ndani. Amba huyo huko huko. Nikaitwa. Sasa hebu tutembee kidogo babu, tutembee tu. Nakumbuka nilitoka naye pale kwetu mpaka Kinondoni kwa Bwana Ana. Mnakujua? Kinondoni kwa Bwana Ana, Moscow hapa kunaitwa kwa Bwana Ana. Tulitembea hivi tukashuka. Njiani ananiuliza uliza maneno na mimi najibu jibu, nasema sema, najibu jibu hivi story story. Tukarudi, akamwambia babangu, huyu mtu huyu atatusaidia nini? Alikuwa anatizama ninachotamka, ninachosema. Sio unatoka na mtoto hapa mpaka Manzese, yeye anaonyesha matairi tu.
Kwa hiyo ilikuwa safari inakusudiwa hilo.
Kumbe yule alikuwa akanichunguza nimekamilikaje. Sawa? Ukijiona huna maneno, kaa kimya, kwa sababu vile unavyosema watu wanakujua hamna kitu. Asukutu ahyabu, kukaa kimya kunafanya kunatisha. Mimi mtu wa visa vingi, nishai kusafiri na mtu hapa na kwenda naye Morogoro, wakati zamani basi Scandinavia, nimepanda kwenye basi, lakini yule mtu vile alivyovaa na mimi nimekaa naye kiti kimoja, nilimuogopa, yuko fresh kweli kweli, katulia hivi, hasemi kitu. Nimefika pale nilimwamkia kwa sababu mtu mzima, shikamoo, marhaba, jambo eh? Kaambia si jambo. Kakaa kimya, nikakaa kwa adabu zangu, ile appearance ya yule mzee ilivyokaa. Nikasema leo nimekaa na mtu leo, nafikiria cha kumuuliza. Katikati huko sikasema neno. Ilikuwa kipindi kile huyu Juma Mgunda anachezea Coast. Unajua alikuwa anacheza namba ngapi? Namba 9 yule alikuwa anacheza center forward. Basi ghafla unakalipuka tu. Vipi, uliangalia mpira jana? Kaambia hapana. Mimi najua mambo ya mpira. Yule Juma Mgunda anadaka sana yule. Nikajua hapa hamna kitu.